Ila niwakumbushe, hali ya chakula bado sio nzuri. Wilaya ya Serengeti ina chakula cha kutosha. Chakula tunacho cha kutosha kabisa. Lakini tatizo tulilonalo, wale ambao hawana chakula wanakuja kuchukua huku. Na ili waweze kununua, kwa sababu wanajua hamwezi kuwauzia, wanawapandishia bei. Debe la mahindi saizi nadhani 25,000 mpaka 30, uongo? Kutoka 16,000 tuliyoanza nayo Januari. Sio, umenielewa ndugu zangu? Kwa mahindi yamepanda karibia mara mbili. Na watu wanajua kabisa Serengeti kuna mahindi. Ukienda mnadani unakuta familia wamezoa chakula wanaenda wanauza pale. Nawaambia maafisa kilimo, hebu waambieni wananchi jamani, chonde chonde. Ukiona mahindi yamekomaa shambani karibia unavuna, ndo uza huku. Sasa nimepita njiani mahindi yote yamenyauka kwa sababu ya jua kali. Na hata joto nilikuwa naangalia kwenye gari na kwenye simu yangu. Sasa hivi joto la wilaya Serengeti linafika nyuzi joto 30. Mwaka jana kipindi kama hiki nilikuwa huku lilipanda sana, lilikuwa ni 27 na 28. Leo tunahesabu nyuzi joto ngapi? 30. Kwa hiyo hali inabadilika. Wakati wafugaji wanahamia huku, hapa tuliposimama ilikuwa ukilala chini mtu hakuoni, uongo? Leo lala hatujifunike shuka tutakuona. Kwa sababu nyasi zimefanya nini? Labda kwa wadogo zangu hawajui, naomba niwape haka kautani kidogo. Sisi wakati tuna umri mdogo huo kama huo somewhere hapo, ilikuwa ukiingia kichakani unajenga ka kinyumba kabisa na mnaweza mkakaa na mke wako. Hali imebadilika, tumefyeka miti, tunafikiria mkaa ni wa muhimu sana. Lakini hii miti inakausha na tutengenezea jangwa. Leo huwezi kutafuta hapa kichaka cha kujificha, labda uende kule juu mlimani. Lakini hapa popote ukijificha mtu akipita anakuona. Ni kwa sababu tumeharibu mazingira. Na sasa hivi nasikia mnalima tumbaku, si ndio?